Chama cha walimu nchini KNUT sasa kimetangaza rasmi mgomo wa walimu utaanza tarehe 26 mwezi huu endapo tume ya kuajiri walimu TSC haitashughulikia matakwa yao.
I'm today directed to issue a strike notice that the industrial action is on. And we, as teachers of this country, shall withdraw labor. And the starting time is midnight of 25th of August, before schools open on the 26th, until this matter is resolved.
Wamelalamika kuwa TSC imewapa kisogo kuhusu maslahi yao.
7 days later, there has neither been an invitation nor reasons given by Teacher Service Commission why the meeting has never materialized. Kenya National Union of Teachers, and I want to state clearly, went further and wrote to the Cabinet Secretary, Labor and Social Protection, on the 14th August to officially register a labor dispute between the union and the employer.
KNUT imeeleza kughadhabishwa na ukosefu wa TSC wa kutowasilisha malipo wanayotaka walimu kwa benki kwa muda wa miezi 5 sasa.
Teachers have bank loans, and for 5 months, where Teacher Service Commission has deducted money to repay the loans, these monies have not reached the banks. Burial schemes and teachers' education funds. Equally, no money has been remitted in the last 5 months. The pay slips indicate that this money has been deducted by TSC. Yes. Where is the money?
Wameitaka TSC itekeleze mkataba wa mwaka 2021 mwaka 2025 na iwaajiri walimu 46,000 wa JSS pamoja na walimu wengine 20,000. Pia wanataka walimu 130,000 wapandishwe vyeo.
The owners of this union are here.
Wameishawishi TSC kuhakikisha walimu wanapata matibabu kutoka kwa bima yao ya afya, huku wakihofia hali itadorora zaidi. Kisa ni fedha zilizowasilishwa chini ya mkataba mpya wa bima ya afya wa mwezi Disemba mwaka huu hazitoshi, ilhali shilingi bilioni 20.7 zinahitajika. Harriet Chimea, K24.